Hello guys, leo nataka kuzungumzia watu wenye vipaji. You know, those people. Nasema mimi na kipaji kikubwa kuliko mtu fulani, mimi na kipaji kikubwa, mtu wote hapa niwezi. Katika vitu ambavyo watu wengi sana wenye vipaji wanashindwa kuelewa ni hiyo hali. Ndiyo, unaweza ukawa na kipaji chako, lakini ukashangaa kipaji chako bila kukitengeneza kuwa brand cha kuweza kukutengenezea pesa, hiyo kipaji chako kinakuwa nothing. Yaani unakuwa tu unasifika, huyu jamaa anajua kuimba bwana, huyu jamaa anajua kuchora bwana, yule jamaa sio anajua kutengeneza nini, huyu jamaa bwana mkali wa kitu fulani. Kuna interview fulani ilikuwa imefanyika muda si mrefu ndani ya siku hizi mbili chache. Kuna jamaa mmoja ana kipaji kizuri sana, lakini akawa anaonyeshwa na watu kwamba japokuwa ana kipaji lakini kipaji chake hakijamsaidia kitu mpaka leo hii. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu inabidi kwanza avijue na avifanye ili mradi kile kipaji chake kiweze kumtengenezea pesa na kiweze kumfanya aweze kupata mafanikio katika maisha. Kitu cha kwanza, discipline. Kama hauna discipline, hakuna mtu yoyote ambaye atakayeweza kufanya kazi na wewe. Hakuna mtu yoyote ambaye ataweka thamani ya kipaji chako hiko ambacho unatakiwa uwe nacho. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana wanathamini sana emotion. Watu wengi ambao wanajihisi wao wana vipaji na ambao wana vipaji, kwanza mara nyingi sana wanakuwa wajeuri. Wanakuwa wajeuri, wanajifanya wanajua kila kitu. And yani much know, they know everything. Hawataki kumsikiliza mtu, hawataki kufanya chochote, hawataki ushauri wa watu. Kitu ambacho ni kibaya sana ambacho kinawapelekea wagombane na watu wengi sana. Mwisho wa siku wanakuwa hawana marafiki wale ambao wa ukweli, watakuwa na marafiki wanafiki, kwa sababu kitu kimoja hapo ambacho wanacho watu wenye kipaji tunasema ni discipline. Wanakuwa hawapendi kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli tu mnagombana naye. Mnagombana naye na mnakuwa hamwezi kuafikiana kwa kitu chochote. Kitu kingine inatakiwa ukinoa kipaji chako. Tumeona mifano mingi ya watu ambao wenye vipaji lakini utakuta mtu hajafanikiwa. Kwa kibongobongo tunasema hajatoka. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana mtu anakuwa na kipaji lakini anakuwa hajakinoa. Kwa hiyo maana yake kinachotokea, kile kipaji kinaenda mpaka kinakufa. Kinapotea kabisa. Kikipotea kabisa anakuwa hawezi kabisa kufanya kitu chochote. Atakuwa anabaki na title tu kwamba alikuwa na kipaji, alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa, lakini hawezi kufanya kitu kingine tena mpaka kipindi hiko ambacho kipo. Kwa hiyo unoaji wa vipaji ni kitu kizuri. Kunoa maana yake ni ile hali ya kupractice, kufanyia mazoezi, kujifunza skills mpya. Hata kama una kipaji, hebu jaribu kujifunza kwa watu, watakupa kitu kipya kingine ambacho kitasaidia kile kipaji chako kiwe kikubwa zaidi. Kitu cha tatu ni kutengeneza brand. Kwanza ilikuwa discipline, hii hapa ya tatu saizi ni kutengeneza brand. Watu wengi sana wanashindwa kufanya kipaji chao kiwe biashara. Mtu anakuambia bwana, mimi nina kipaji, lakini at the end of the day kipaji hiko hakimletei faida yoyote. Hakimletei faida kwenye income wise pamoja hata na umaarufu. Au unaweza kukuta watu wengine wanakuwa na umaarufu mkubwa lakini hawana hela. Kwa anakuwa amepata umaarufu, kile kipaji chake kimemletea umaarufu, lakini hana chochote. Hakimuingizii kitu, anakuwa kama wale wacheza show wa zamani. Baadaye anakuja anaombaomba. Kwa hiyo ni kitu kingine. Kwa hiyo lazima mtu ujifunze jinsi gani unaweza uka brand kipaji chako kikawa ni brand, kikawa sio tena kipaji, bwana mtu fulani anajua kucheza mpira bwana, mtu fulani anajua kuchora bwana, mtu fulani anajua kuimba bwana. Tengeneza hiyo brand iweze kukuletea pesa. Kwa hiyo hayo ndo mambo matatu ambayo kwa nataka niongelee leo hii, na naamini naweza kukubadilisha kwa namna moja au nyingine. Have a nice day.